Mkurugenzi wetu wa jiji la Mbeya Nchimbi, sijui kama yuko hapa. Leo kweli bosi kaja amepigilia hadi suti. Mheshimiwa mgeni rasmi havaagi suti kwa sababu anashinda site, lakini leo amevaa suti kuashiria mambo mazuri. Kazi nzuri inafanywa kwa mapato ya ndani. Mheshimiwa Waziri, sisi tumeweza kujenga matundu ya vyoo sasa hivi utusikii. Kwani umenisikia hapa nikisema matundu ya vyoo? Jiji la Mbeya hatuzungumzii matundu ya vyoo. Hatuzungumzii maboma, tunawezeka wenyewe kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo baraza la madiwani hili linafanya kazi nzuri sana, na kwa kweli mkurugenzi wetu pamoja na watendaji wake wanafanya kazi nzuri ya kukusanya mapato na sasa kuyatumia mapato kwenye shughuli hizi za maendeleo.
Nimpongeze sana mkurugenzi wa jiji hili la Mbeya kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanya kwenye jiji la Mbeya. Tulipomleta hapa, Mheshimiwa Rais alipomleta Mbeya, siku chache zile alizokuja Mbeya, alipoanza kunyoosha hii Mbeya, kuna majungu majungu yakaanza, mkaniletea majungu. Niliposikiliza nikaona huyu ndio mtendaji tunayemtaka. Anadhibiti rushwa, anafanya kazi nzuri ya kuongeza kipato, anasimamia miradi ya maendeleo. Tukasema huyu tutambakiza, wale wanaolialia kwa sababu anawanyoosha, huyu tutambakiza hapa hapa Mbeya. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kazi kubwa na kazi nzuri inayofanywa na mkurugenzi wa jiji, na Mheshimiwa Rais akaridhia kumbakiza hapa Mbeya. Endelea kuchapa kazi, endelea kunyoosha jiji la Mbeya linyooke, endelea kusimamia miradi ya maendeleo inayokuja hapa Mbeya, endelea kumsaidia mbunge aliyeko madarakani Dr. Tulia Ackson ili atakaposimama 2025 aweze kuzungumza miradi mikubwa ambayo rais wetu Dr. Samia ameileta hapa Mbeya. Mbunge wa jimbo hili ni Dr. Tulia.